الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ndugu wa Kiislamu, ndugu wapendwa wa Kiislamu, jambo la kwanza tunaanza kumuhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe, Mwenyezi Mungu ambaye katuazima uhai kunako siku hii ya leo na kutujalia kukutana kwa mara nyingine. Ni kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa nguvu zetu sisi wala kwa ujanja wetu sisi, ila ni taufik na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hatuna budi kuzitoa shukurani za dhati kwake Mwenyezi Mungu na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la kwanza, ndugu zanguni wa Kiislamu, nitapenda kukuelekeeni nyote kwa ujumla, kwa sababu maudhui yetu hii ya leo tutakwenda kuzungumza maudhui nzito ambayo ni ya kwenda kukabiliana na majini na mashaitani pamoja na viumbe wa wanadamu au pamoja na viumbe vya kibinadamu kwa ubaya wao, kwa uchafu wao, kwa baadhi ya mambo ambayo tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikianza kusema a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Maudhui yetu ya leo kila mmoja amepokea na kuifahamu ni kipi ambacho tutakuja kukizungumzia. Kwa nini tumeamua kuzungumzia suala hili la kinga ya mwanadamu kutokana na viumbe vichafu, majini, mashaitani na viumbe vilivyokuwa vichafu na vibaya katika wanadamu, ambapo Allah aliposema katika Qur'ani minal jinnati wan nas. Hii ni dalili tosha ya kwanza tunaipata kwamba katika wanadamu kuna viumbe vichafu vinavyotamani binadamu mwenzake adhurike. Katika majini kuna viumbe vichafu vinavyotamani binadamu kuweza kudhurika, na ndio maana tukaiandaa leo maudhui ambayo tumeipa jina wiqayatul insan minal jinni washayatin, kinga ya mwanadamu kutokana na majini na mashaitani. Ndugu wa Kiislamu, kwa hakika mwanadamu anapoishi katika maisha yake yote, asubuhi na jioni, ana viumbe vinavyomzunguruka vikiwemo majini, mashaitani pamoja na binadamu. Katika hawa wanadamu kuna wale ambao wanatamani waione siha, afya, wayaone maisha ya binadamu mwenzao yamepokonyeka, yameharibika, yameenda kunako nini, kunako hali ambayo ni sintofahamu, kwa kutenda mambo ambayo yanampelekea huyu mwanadamu kuharibikiwa katika riziki, yanapelekea huyu mwanadamu kuharibikiwa katika kazi, yanapelekea huyu mwanadamu kuharibikiwa katika familia. Kwa nini? Allah anasema, kwa nini mnahusudiana katika neema ambazo alikupeni? Na chanzo kikubwa cha mwanadamu kuwa adui wa binadamu mwenzake kikubwa ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amemneemesha huyu mwanadamu. Na kuna mwingine tu anaweza tu kukutazama, roho yake haikubaliani na matokeo ambayo Allah amekupa, akatamani akupe sumu, akudhuru, akuuishe. Sasa haya yote leo tunakuja kuyatazama kwa jicho la pili, na tukimuomba Allah daiman aweze kutupa uwezo wa kuweza kuyabainisha kwa kina insha Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika maadui wa binadamu kuna majini pia, ambao hawa majini asli wao huwa wanamtafuta mwanadamu kwa njia nyingi. Njia ya kwanza ni pale ambapo mwanadamu huenda huyu jini akawa wewe ndio sababu ya kuweza kukupata, ima kwa kumchokoza. Vipi utamchokoza wewe mwanadamu jini? Ima huyu jini akakupenda mwenyewe, ima huyu jini akawa ametumwa na mtu kuweza kukuvaa mwilini na kuweza kukuharibia maisha yako. Haya mambo tutayabainisha kwa kina Baada ya kubainisha kwa kina, tutazileta njia tatu ambazo baada ya hizi njia tatu za mwanzo, huyu jini ima kakupenda, ima kakutumwa, ima umemchokoza wewe, hawezi kuingia ndani ya mwili wako isipokuwa anasubiri uanguke moja miongoni mwa njia tatu. Tukianzia njia ya kwanza, huyu sheitani wa kijini, wakati gani ambapo wewe unakuwa unaandikwa kwamba umemchokoza? Na hili hapa tutie nukta. Baadhi ya kina mama wanaposonga ugali, baadhi ya watu wanapofanya sunna ya kutoa majiwe au vitu barabarani na kuvitupa, wakati mwingine unaweza ukajikuta umemchukua mathalan maji, umemaliza kupika au kusonga ugali, unachukua maji unamwaga kwenye lavabo au unamwaga sehemu ya maji ya uchafu bila kutamka neno la Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Akiweko yule jini kaikaa pale, basi umemwagia maji ya moto na ni lazima atakuja kukufuatilia na kujilipiza kisasi kutokana na suala zima lile ambalo uliyemfanyia. Wa ima inawezekana umemuunguzia watoto, wa ima inawezekana umechukua jiwe barabarani umelitoa kwa kulitupa pembeni, jiwe hili limepitiliza moja kwa moja, limempata yule jini moja kwa moja, atakufuata nyuma hapo na hapo, anasubiri apate mwanya ili aweze kuingia mwilini na kuweza kufanya matatizo katika mwili wako. Njia ya pili, wakati mwingine inatokea huyu jini kakupenda. Na hapa tukitizama kauli za baadhi ulama wanasema majini huwavamia wanawake ambao wasiopenda kujistiri. Majini huwavamia wanawake, hasa ukitizama huku kuna kauli inasema kwamba mmoja miongoni mwa majini anaitwa jini mahaba, huyu anapenda wanawake wekunda wekunda, wanawake weupe weupe, kisha wenye nywele nyeusi nyeusi. Hizi ni kauli ambazo zimenukuliwa katika baadhi ya vitabu. Hawa watu subhanahu wa ta'ala, subhanallah, hawa watu wenye sifa kama vile hizi, hawa majini wanawapenda, subhanallah. Kwa sababu gani? Ndio maana Uislamu ukakutaka wewe mwanamke wa Kiislamu kuwa ni mwenye kujistiri, kujihifadhi kutokana na njia tofauti tofauti za kiafya kwanza wewe, na katika sheria ya Mwenyezi Mungu iliyokuja ina nini? Ina makusudio yaliyokuwa makubwa katika afya yako wewe, pamoja na kutekeleza sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya tatu ambayo ni njia ambayo jini hupitia kwa kumwingia mwanadamu, njia ya tatu, wakati mwingine jini huyu anakuwa ametumwa. Kivipi jini kutumwa? Kuna watu wanamiliki mashaitani hawa kijini. Kuna watu gisi puissance zao zinaenda zinazidi kwa kumkufuru Mwenyezi Mungu, ndio na wao wanazidi kupata puissance za kuweza kumiliki mashaitani, kumiliki majini. Hawa majini wana uwezo wa kuwatuma watu. Leo utasikia mtu anakuambia eti fulani yuko na mkuri. Ah, subhanallah. Mkuri hauwagi shekhe. Tukikuuliza mkuri ni nini, utatuambia sijui ni mzimu wa mtu. Mzimu ni nini? Sijui ni mtu alikufaga kafufuka. Ni vitu ambavyo tukitengeneza formula hapa ya mzimu au mkuri hautaupata isipokuwa mzimu, mkuri ni mashaitani au ni majini ambayo yanakuwa yanamilikiwa na watu na wao wanayatuma kwa miili ya wanadamu ili kuwaletea watu matatizo, ili kuwaletea watu misukosuko hayo. Kisha kabla ya hayo, huyo jini hata hawezi kukuingia moja kwa moja mwilini, ila atakachokifanya atakutembea nyuma, atakutafuta. Moja miongoni mwa njia tatu tuzisikilize, kisha tujue wikaya, kinga kubwa ya kuweza kuwa tunajihifadhi kufikiwa na haya mambo, ili tusimpi sheitani njia ya kuweza kuingia katika miili yetu. Njia ya kwanza wanatueleza ya kwamba ni mtu anapozubaa sana, kuzubaazubaa. Mathalan mtu inafikia anatazama TV, sinema, TV muda mrefu, unamwona mtu anazubaa, anatizama mpaka anatupa hiki, yani anajisahau kabisa, mpaka ukija kumshika hivi mtu anashtuka. Huu ni wakati mojawapo ambao shetani unakuwa umemfungulia milango. Unakuwa umemfungulia milango ya kuweza kuingia. Ikiwa kama umemchokoza, ametumwa au amekupenda, hiyo ni moja miongoni mwa njia unakuwa umempa ya kuweza kuingia mwilini mwako. Njia ya pili, kuwa na kuokopa sana au kuwa na hofu ya ajabu, uoga wa kupitiliza. Na hapa tutatia nukta kwa sharhi kidogo. Si kila uoga ni uoga ambao unaweza kupelekea kuwa na hilo jambo. Hapana. Ulama wakatueleza uoga umegawanyika aina tatu. Uoga umegawanyika aina tatu. Lakini uoga uliokusudia hapa ni ule uoga ambao hata mtu nafikia yuko ndani kwake kazima tu taanguka iweke mwenyewe kuporte manto. Akija kushtuka tu akiona anaanza kushtuka. Yaani ule uoga ambao hauna maana. Huu ni uoga ambao ni moja mwa sababu za jini kuweza kupenya na kuweza kuingia mwilini mwako. Ulama wakatueleza al-khawfu thalatha anwa'. Uoga una aina tatu. Uoga wa kwanza, kuna khawfu tabi'i. Kuna khawfu ambao ni uoga natural kwa mwanadamu. Uoga ambao Allah alimuumbia kwa mwanadamu ndani ya roho. Uoga wa kwanza ni uoga upi? Mathalan, mtu kukutana na simba. Lazima utaona uoga, unaweza kusema eti siwezi kumuogopa simba. Mtu anachelea nyumba ikiungua, labda anaweza akaungua ndani akafia ndani. Mtu anauoga akisafiri huko kwenye boti, huwa anauoga kusema anaweza kutumbukia baharini akafa, akaghiriki.
Huu ni katika aina ya uoga ambao ni tabii katika maisha ya mwanadamu, na huyu tunaupata katika Qur'ani pale ambapo Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam alivyofanya katika kumtetea mmoja miongoni mwa mtu wa kabila lake. Pale pale yule jamaa alivyompiga ngumi akafariki, Musa akaingia mitini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa asbaha fil madinati khaifan yataraqabu, Musa akabaki mjini na uoga, na huku akiulizia ulizia, akitazama tazama, je, hakuna mtu anayemfuatilia ili aweze kukamatwa kutokana na hili? Huu ni uoga ambao uko katika maisha yetu, katika maumbile ya mwanadamu. Uoga hauna shaka kwa mwanadamu anao, na katika hukumu ya Uislamu, Uislamu umetolerekwa hicho kitu, umeuacha. Ama uoga wa pili, wakasema ulama khawful ibadati, uoga kunako ibada. Uoga kunako ibada ni uoga gani? Ni ule uoga ambao mtu anamhofia mtu. Mathalan tajiri anakwambia kwamba mimi kama hauswali kwenye kazi yangu hii nitakufukuza. Mtu anakuwa tena haswali kwa ajili ya Allah, anakuwa anaswali ili tajiri wake amuone kwa kulinda maslahi yake ya kazi. Na hapa ulama wakasema kwamba wa hadha shirkul akbar, na hii ni katika shirki kubwa, kwa sababu ile ibada unakuwa unaifanya kwa ajili ya kiumbe na si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu ya tatu, wakati mwingine hofu ya pili hii, jini anakwambia huyu binti yenu, huyu mtoto wenu kama hakuswali mimi nitamuua. Eti kama hakuswali jini anapanda anampiga huyu binti, huyu mtu anakuwa anaswali kwa kumhofu huyu jini na sio kwa ajili ya Allah. Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Mwenyezi Mungu anasema swalini kwa ajili ya Mola wenu na mchinje kwa ajili ya Mola wenu. Uoga wa aina ya tatu, ulama wakasema khawfu sirri, uoga wa siri. Uoga wa siri ni upi? Mifano iko hai. Mtu mathalan kuokopa mizimu, anasema kwamba tunatambikia mizimu ya babu, tukatizame kaburi kama la wazee waliofariki kina babu au mawali zetu, kama hatukuwafanyia kwa kuwachinjia, kama hatukuwafanyia haya na haya na haya. Mtu akawa na uoga huyo wa kuhofia majini, eti kwamba jini lazima likamuua. Mtu anahofia eti mzimu, mtu anahofia eti mikuri, eti haya ana uwezo wa kumtekelezea kitu, bali hawa la yanfa, hawawezi kufanya chochote, hawanufaishi wala hawawezi kudhuru. Mtu ukawa na ile itikadi ya kuogopa hawa, wanasema kwamba wadhakara alulamai min ashirki, na hii pia wamesema ulama inamfikisha mtu kunako kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hukumu ya mushrik tunaelewa daiman ya kwamba ni motoni milele. Allah tuepushe na dhambi ya shirki, Allahumma amin. Hiyo ni njia ya pili. Huyu jini anakufuata nyuma. Ukiwa ni mtu wa kuhofu hofu sana, basi naye anakupatia hapo, isipokuwa katika hii hofu ya kwanza ambayo tumefanya nini? Tumeipitia. Hofu ya tabii ni hofu ya kawaida kwa mwanadamu. Kuna vitu ambavyo kutana navyo anahisia kwamba anaweza kapata madhara. Huu ni oga ambao ni tabii katika maisha ya mwanadamu. Ama jambo la tatu, kughadhibika sana, mtu kuwa na hasira za kupindukia, mtu kuwa na hasira za kupindukia mpaka mtu hasira inapanda, mtu anakuambia kwamba mimi sisikii jini wala cha jabari. Subhanallah, sema jini sio jabari, jabari ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anakuambia mimi nitaua mtu hapa, hasira zimepanda mpaka mtu anajisahau, anasema maneno yasiyofaa. Wakati ule wale mashaitani wanaprofite kukuingia ndani ya mwili wako. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza katika hadithi anasema kwamba laisa shadidu bisur'ati, kwamba mwenye nguvu si yule mwenye kuwapiga watu mieleka chini, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye nguvu ni yule ambaye ana uwezo wa kuimiliki ghadhabu yake, hasira yake, wakati ana uwezo wa kutenda, wakati ana uwezo wa kuumiza, akaimiliki hasira yake. Huu ndio tunasema kwamba ana nguvu. Waislamu tufahamu hapa tupo, majini yapo, yanatusikiliza, yanatuona, yanafanya harakati zote ambazo sisi tunazozifanya. Kwa ushahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba akieleza katika Qur'ani, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Mtume alipotoka Taifa akafika sehemu alipompiga mawe, ameikaa amechoka, akaanza kuisoma Qur'ani, wakaja majini kuisikia Qur'ani kwa mtume. Kisha akatoka hapo wakaenda kuwanadia wengine, akawaambia ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, ndugu zetu tumekisikia kitabu adhim tukufu kimeteremshwa baada ya kitabu cha Nabiullah Musa. Mwisho anasema ya qaumana ajibu da'i Allah, jameni majini wenzetu njooni tukifuate kitabu hiki ambacho ni kitabu kizuri, tufuate nyito za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunayalingania majini kwa sababu tunaamini hapo, hata panipo yapo na tusikia, tunaamini, tunaambia kwamba ya qaumana ajibu da'i Allah, njooni muitikie wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuslimu na kuacha kuikaa katika viumbe na kuacha kuwafuatilia viumbe. A'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Kila mmoja aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa kuwa mada yangu leo ni nzito, inahitajia mtu kukaza moyo na kuweza kufahamu yale ambayo tunayoyaendea ni mambo mazito. Na ndugu zangu wa Kiislamu, nikiendelea kwenye muhadhara wangu, na hapa ndipo nataka sasa kuanza kuingia kunako kinga. Mmoja miongoni mwa maduati akatueleza maneno mazuri sana ambayo hapo ndipo tunaanza kuzama. Akasema wa min rahmatillahi alkarimil wahhabi, miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu tukufu, Mwenyezi Mungu mkarimu mwenye kutoa, anshara lana turqi as-sahihati allati natasanna biha min sharrihim wa kabdihim wa sihrihim.
Wa mashihim. Akatueleza mmoja miongoni mwa maulama wazuri katika maneno yake mazuri ya kwamba miongoni mwa karama na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye Allah mwenye kutoa, mwenye kuziwia, mwenye kutoa protection, anshara alana turqi as-sahiha, aliweza kutuletea njia zilizokuwa nzuri sahihi. Njia gani? Allati natasanna biha, njia zizo ambazo sisi tutakuja kujikinga kwa Mwenyezi Mungu kupitia maneno yake Mwenyezi Mungu kutokana na nini? Min sharrihim, kwa shari zao mashaitani, majini na wanadamu ambao wanaokusudia kwa watu kuwatandia mabaya, wakaidihim, na kwikwi zao na bughdha zao na chuki zao, wasihrihim, na machawi yao, wa mashihim, na mipato yao au na miguso yao. Mashi maana yake kuguswa na athari za mashaitani au za majini. Huyu ni Mwenyezi Mungu kwa huruma wake Mwenyezi Mungu, huruma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alifahamu kwamba alituumbia viumbe ambavyo vitakuwa hivyo viumbe ni maadui kwetu, hivyo viumbe vitakuwa ni vyenye kutafuta shari kwetu, vituone kuna mabaya. Mwenyezi Mungu akatuwekea njia kupitia maneno yake, kadhalika na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajaat alayati alquraniyati wa sunnati nabawiyya sahihati bidhikri turuqi, at-tahsinu min aljinni liyahmi almuslim nafsahu minhum. Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea Qur'ani, aya baadhi ya aya za Qur'ani, kadhalika na dua kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia hizi zote Mwenyezi Mungu amezileta kwa ajili ya mwanadamu aweze kujikinga kupitia hayo ambayo ni katika huruma wa Mwenyezi Mungu. Kisha akaendelea kusema wa kulluna ya'lamu anna Allah subhanahu, kwa hakika kila mmoja ana uhakika ya kwamba Mwenyezi Mungu ja'ala ma'a kulli insani hifdhati min almalaikati kama qala azza wa jalla. Hapa ndipo mada yetu naenda kupata sasa utamu ya kwamba. Kisha akatueleza kwamba kila mmoja wetu hapa anafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma wake alifahamu wanadamu si lolote wala si chochote. Rejea katika sura al-Insani, Allah anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu alikuwa ni kitu kitu hakina maana, hakina faida, timthali imelala pale. Ibilisi alikuwa na uwezo wa kumwingia mkinywa na anatokea sehemu za nyuma, anamjua mwanadamu mwanzo mwisho, alikuwa si lolote wala chochote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea vitu ambavyo tukishikamana navyo itakuwa ni ngao yetu kubwa ya kupambana, ya kushikamana vyema kabisa na Allah na kumpiga huyu ibilisi na kumchinja huyu ibilisi na kujitenga mbali huyu ibilisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia hifdhu, hifadhi minal malaikati, kutokana na malaika wake. Kwamba kila mtu Allah amempa malaika. Hawa malaika wao kazi yao ni nini? Ni kuweza kumlinda huu mwanadamu kama bodyguard. Dalili, Allah akasema lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi. Allah ametupa mabodyguard, walinzi ambao watakaotuikalia mbele na watakaotuikalia nyuma kwa ajili ya kuweza kutulinda. Hii aya wanazuoni walialetea maneno mengi, lakini tuchukue maneno, tuache maneno ya Imam Qurtubi, tuchukue maneno ambayo alizungumzia Sheikh Ibn Kathir rahimahullah. Anasema kwamba ayulil abdi malaikati yataaqabuna alayhi harasan billaili wa harasan binnahari, ya kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu amemjalia kila mwanadamu, akamjalia malaika ambaye atakuwa ni mlinzi kwake kwa usiku na mchana. Malaika au kazi yake nini? Ni kumchunga na mambo mawili mwanadamu. Malaika huyu kazi yake ni kumlinda mwanadamu kwa mambo mawili. Kuna malaika ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa minal aswai, kutokana na mambo mabaya, walhadithati, na kutokana na matokeo ambayo yanamjiri mwanadamu. Inawezekana mtu eti amepita fasi, eti basi nikafika pale nikasikia roho moja inaniambia pita huku, ingine inaniambia pita huku. Hapana, sio roho. Mwanadamu hana roho mbili, mwanadamu yuko na roho moja. Na hiyo ni katika ilhamu ambazo Allah anakuwa anakupa, anakuletea mwanadamu kutokana na njia ambazo unazopita ndani yake, kutokana na njia ambazo unazozipita ndani yake, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Anawaelekeza hao malaika, eti roho ikanipelekea nikapita huku, basi nikajikuta nimesalimika. Wewe umesalimika kwa ilhamu ya wale malaika ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe mwanadamu. Sasa ndugu yangu wa Kiislamu, tusikilize kazi za hao malaika kwetu sisi kuwakinga. Anaendelea anasema ya kwamba alhifdhu minal malaikati, ama hifadhi ya hao malaika. Sikiliza gisi, ili hao malaika wapate kuwa ni na protection kwako, waweze kukulinda vikali, lazima wanahitajia nguvu kutoka kwako. Hao malaika ambao wanaotulinda sisi, ili wapate nguvu ya kupambana vyema na hao mashaitani, ya kupambana vyema na hao majini, wanalazimika wapate nguvu kutoka kwako. Na nguvu ni ipi? Anasema ya kwamba shekhe, kwa hakika malaika wanamchunga mwanadamu kama vile vile unavyoona cortege ya presida, kama vile vile unavyoona cortege ya mfalme inapotembea, watu wanamchunga huku na huku kutokana na nini?
Kutokana na baadhi ya mambo ambayo wanafahamu kwamba barabarani wanapita wengi, wanaweza kupita maadui, wanaweza kupita watu wabaya wakamdhuru rais, na hawa malaika wanapata nguvu kutoka kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawashusha kutokana na nini? Kutokana na nguvu ya ibada ambayo utakuwa unaifanya. Akaendelea Sheikh akasema kwamba wa idha qama bihirsi ala tahsini biadhkari as-sabahi wal sabah wal masaa, ikiwa mtu utadumu na dhikri za asubuhi na jioni. Waislamu wengi dhikri za asubuhi na jioni hatuzijui, msiba uliokuwa mkubwa. Leo tutakosa kulia aje? Tunasibiwa na mashaitani, tunasibiwa na majini, tunasibiwa na masumu, tunasibiwa na vijicho, hali ya kuwa sisi wenyewe hisnu, kinga yetu sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuzijui, hatuzifanyi, na wengine hatutaki hata kuzijua. Tumekaribisha miziki kwenye vichwa vyetu, tumekaribisha miziki kwenye nyumba zetu, kisha leo mnakuja kuwasumbua mashehe, mnakuja kuwasumbua maimamu, ruqya zisizoisha. Sheikh Jafari mtampasua kifua, ruqya kila siku, ruqya kila siku. Kwa nini? Leo unakutana mtu anasomewa mwanamke, majini yametoka, unasema baada ya miezi miwili tena karudia njia ile ile, hajihifadhi, miziki ni yake, kila kitu cha maasi, weekend party ni yake, mizuka sijui mambo ma weekend party ni yake. Huyu atakosa kuvamiwa haki na vingia mji vya mashetani na majini, hali ya kuwa umeshindwa kujihifadhi. Qur'ani ndani ya kichwa chako hamna hata kul huwallahu ya bahati mbaya. Mtu unalala kiolela olela, mtu unatembea bila hata sunna ni kuomba dua, unatoka nyumbani bila kuomba dua, unaingia chooni bila kuomba dua, utakosa kusibiwa aje? Utakosa kusibiwa aje? Hawa malaika nguvu yao inazidi kwako wewe pale ambapo utakuwa unadumu na nini? Na dhikri za asubuhi na jioni, pamoja na dhikri za wakati wa kulala, na ikiwa kwamba harasa ala salati, na ukawa ni mwenye kupupia swala, ukawa ni mwenye kutekeleza kheri za swala tano kwa siku, fa inna, kwa hakika hifadhi hiyo inazidi kutokana na nini? Na ile nguvu ambayo wewe unaionesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea akasema ya kwamba wa amma idha qassara al-abdu, na ama mwanadamu anapokuwa ni mpungufu wa vitendo vyema na vizuri, huyu mwanadamu pale pale subhanallah, hawa mashaitani na majini, ikiwa utaiacha swala, ikiwa utaiacha adhkari za asubuhi na jioni, hawa mashaitani wanakuwa na nguvu ya kuweza kukuingia mwilini na kuweza kukudhoofisha. Wale malaika wanabaki tu wanaitizama hali hiyo, kutokana na nini? Wewe umejikimbiza kunako haki na amri alizotupa kwa huruma wake Mwenyezi Mungu za kinga kwetu mwilini mwetu, wewe ukajipelekea kufanya nini? Ukajipelekea kuyaacha au kuto kuyajua. Nikusomeeni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotuashiria kwamba je, ni kweli malaika wanamzunguruka mja kama vile ambavyo rais anapotoka nyumbani kwake kwenda Ikulu? Haya mambo tumeyatoa wapi? Msikilize Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anatueleza katika hadithi sahihi, anasema ya kwamba Mtume anasema man qala idha kharaja min baitihi bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Anapotoka nyumbani mmoja wenu akasema maneno haya, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, akasema maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapo hapo hina idhin, yuqalu lahu hina idhin, anaambiwa na protection ya malaika kutoka mbinguni, malaika Jibril anasema maneno haya, uqita wa hudita, hudita wa kufita wa uqita. Anaambiwa maneno matatu pale pale unaposema maneno hudita, umeongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kufita, umetoshelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa hudita wa kufita, na umetoshelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa uqita, na umekingwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea kusema watanaha anhu shaitan, na umewekwa mbali na mashaitani na majini. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam tueleze katika riwaya nyingine ya Tirmidhi anasema kwamba ash-shaytanu lishaitan akhara, mashaitani wanapokutana kwa protection na ulinzi, pale pale unapomaliza kusema maneno hayo unapata ulinzi kutoka mbinguni. Hapo hapo labda mashaitani wengine hawakukuona, wakikuona umepata ule ulinzi mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasema kaifa laka birajul, huyu jamaa na nini? Wengine wanamwambia achana na huyo jamaa, kadehudia wa uqiya wa kadehudia wa kufia wa uqiya, huyu kapata ulinzi mkubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dua kutoka nyumbani, ubora wake. Sikiliza dua kuingia nyumbani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza kwamba pokea Jabir anasema kwamba anapoingia mmoja wenu nyumbani kwake, fadhakara Allah, kisha akamtaja Mwenyezi Mungu kwa sababu bismillah walajna bismillah kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna. Malaika wanashuka ndani kwake, kisha mashaitani walioko ndani kwake wanasema la mabita lakum, wanaambizana jamani, tutoke mwa nyumba leo, hamna mahala pa kuweza kulala. Ndani kwetu tunaishi na majini. Umekuwa kimbiza nini? Unapoingia nyumbani lianze jina la Mwenyezi Mungu, bismillah, wanasema la mabita lakum. Na unapokula ukasema bismillah, wanasema wala asha, na wala hakuna chakula utakachokila katika nyumba. Kumbe inatupelekea kwamba kuna Waislamu wanaishi na majini katika nyumba zao, kuna watu wanaishi na mashaitani katika nyumba zao, kuna watu wanakula na mashaitani katika nyumba zao, kuna watu mpaka ibada ya kitandani wanafanya pamoja, wanachangia na nini? Na mashaitani na majini. Subhanallah. Subhanallah. Uislamu ukatuambia kwamba tusipuuzie lolote. Uislamu ukatuambia unapotaka kukutana na mkeo sema maneno haya, bismillah jannibna wa jannibi shaitani ma razaqtana. Waislamu wengi mna uhakika hii dua hawaijui, wanawaendea wake zao tu hivyo hivyo. Kumbe kuna watu mnaweza mkajikutana mnawaendea wake zenu, kumbe mko na watu wenyewe mnachangia nao huyo mwanamke. Mnajikutana mnazaa watoto, kumbe huyo mtoto ni 50-50, binadamu na binadamu na jini. Kwa sababu gani? Tumeyatupa mafunzo ya Uislamu, tumeyatupa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema anapoingia mmoja wenu nyumbani akawa amekula kwa kusema bismillah, na kuingia akawa amekula kusema bismillah, Na kuingia ndani kwake kwa kusema bismillah. Pale pale shetani anawaambia watoto zake na vijijukuu zake na wote waliomo katika nyumba hiyo, anawaambia la mabita lakum wala ashaa, hakuna pakulala kunako nyumba hii, wala leo hatuna chakula tunachoweza kula katika nyumba hii. Haya ni mafunzo ya Uislamu. Uislamu haukuja ukayacha mambo hivi hivi, ila Uislamu umekuja ukatuwekea mambo wazi na ukatuambia kwamba ikiwa tutafanya hivi basi kuna malipo ambayo tutayapata na kinga ambazo tutakazozipata. Ndugu wa Kiislamu, kabla ya kuendelea, nikiendelea na maneno ya mwanazuoni baada ya kutuonesha hifadhi ya mwanadamu kunako hayo, akatueleza kwamba ama kuhusikana na suala zima la mwanadamu kuweza kujikinga, ni lazima aweze kushikamana na ruqyatu shar'iyya. Ruqyatu shar'iyya ni ruqya ambayo, na hii pia nina imani kwamba Waislamu wengi hatukuhifadhi ndani ya kichwa chetu. Muislamu tumeshindwa kuhifadhi nusu ya juzu au sura 10 katika mushafu. Je, aya za ruqya zinawezekana zikiwa kichwani kwetu? Pia hii ni silaha kubwa mwanadamu. Basi hata kama hauijui, haukuzihifadhi, jaribu kila siku ndani kwako, punguza miziki, weka Qur'ani. Ni moja miongoni mwa sababu ya kuweza kukimbiza hawa mashetani. Wa mimma warada, na yale ambayo yamepokelewa katika Qur'ani tukufu ambazo zimekuja kama sura mbili ambazo zinaitwa muawadhataini, ambazo ni kinga kubwa kwa mwanadamu. Jaa fi hadithi, zimekuja kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba hizi aya au hizi sura zimekuja kuna Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, sura ambazo sote tunazijua, muawadhataini, qul a'udhu birabbin nasi pamoja na qul a'udhu bi rabbil falaq. Hizi sura ambazo Mtume anasema man qala, atakayezisoma sura hizi asubuhi, Mwenyezi Mungu anamkinga kutokana na shari ya majini mchana wote, na atakayezisoma usiku wake Mwenyezi Mungu anamkinga na majini na mashaitani kwa usiku wake wote. Nataka nitie nukta hapa kabla ya kuendelea. Wallahi billahi sintozungumza mbali, nataka nitoe kisa ambacho kilinijiri mwenyewe mzungumzaji, na Allah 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 ndiye shahidi kwa haya ambayo ninayozungumzia, umuhimu na ubora wa hizi sura mbili au sura tatu, Qul huwallahu ahad pamoja na Qul a'udhu birabbil falaq pamoja na surati nasi, qul a'udhu birabbin nasi. Hizi sura tatu hizi, ndugu wa Kiislamu, nisikilize kwa makini. Moja mwa mambo leo, visa ambavyo nitavitoa ni visa ambavyo vilinijiri mimi kutokana na hii Qur'ani. Ninachukua mifano kutoka kwangu mimi mwenyewe, sitaki nichukue mfano wa sahaba au hivi, na visa hivi si vya kutunga. Allah ni shahidi kwa haya ambayo ninayozungumza. Kisa kinatetemesha, kisa kinatia uoga. Moja miongoni mwa masiku, bado ningali kijana mdogo mdogo, nilikuwa sina, alhamdulillah, Allah alikuwa amenijalia, nilikuwa sina kitu cha uoga ndani ya roho yangu, nilikuwa sina kitu cha kuhofu hofu ndani ya roho yangu. Nimeamka kutaka kujiandaa kwenda kusali alfajiri maeneo ya Buyenzi huko nyumbani, subhanallah. Katika kujiandaa kwenda kusali alfajiri, nimeamka nikachukua jagi nikaenda nje, nikaenda kutawadha, lakini ninapiga macho mbele kule, naona kama kuna mtu, huyu mtu ambaye simuoni vizuri. Akili yangu tu ikanijia, kuna jamaa mmoja alikuwa ni mwenda wazimu, alikuwa anapenda penda kutembelea tembelea maeneo ya nyumbani pale. Nikafikiria kwamba huyu jamaa ni yule ambaye kaikaa katikati ya mlango wa mtu ambaye ni mlango wa mmoja miongoni alikuwa anaishi humo uani, kaikaa katikati ya mlango. Nikafikiria tu labda ni yule mwenda wazimu. Alhamdulillah, nikamaliza kutawadha. Tizama tena kinga ya udhu. Nilipomaliza kutawadha nikarudi ndani, nikavaa nguo yangu ya ili niweze kuelekea msikitini. Fa ya subhanallah, wallahi billahi, huwezi amini nilipotoka na kufika, kwa sababu ilikuwa ndio njia ya kutoka barabarani. Yani siwezi kutoka barabarani isipokuwa nimepita kwenye ile njia. Pale pale nilipofika nikasimama, nikamwelekea yule mtu, nikamuuliza, wewe ni nani? Yule mtu alikuwa amekaa hivi. Nikamuuliza kwa mara pili, nilianza kwa sauti ya udogo, nikapandisha sauti labda nimtie uoga. Nikamuuliza, wewe ni nani? Na huku sauti kubwa, watu wote labda wako ndani watasikia, labda wanaweza kutoka. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah, pale pale nikamuona anainuka. Alivyoinuka akafanya hivi, akanitazama. Usoni simuoni vizuri, usoni simuoni vizuri. Ninapochomuona ninaiona ni shakli ya mwanamke, lakini huyu mwanamke alisuka ule nywele wa wanawake unaitwa dread, ule budogo budogo. Alichokifanya akainuka, akanitazama, kisha akarudi akainama. Subhanallah, pale pale nikafika na usikia mwili umebadilika. Nikasema Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nikatumia kwa sauti ya juu, huenda waliokuwa ndani wanaweza kusikia na kutoka, kama ni mtu muovu, ili tuje tusaidizane. Subhanallah, wallahi hakuna mtu hata mmoja ambaye alitoka. Na mchana watu wote wakaniambia kwamba walinisikia, lakini hakuna hata mmoja ambaye alitoka. Nikasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin, mpaka mwisho, qul a'udhu birabbin nas, mpaka mwisho. Allahu akbar. Nikazisikia kama nimezipata nguvu za maajabu, wallahi sijui zilipotoka. Nikasema Nasikia msikitini wanakimu swala barabara saba, nikaachana naye nikapita moja kwa moja na kuelekea msikitini. Nilivyomaliza tu kutoa salamu msikitini, nimetoa salamu haraka haraka, nikasema nirudi niwahi kuja kumuona labda ni nani. Wallahi nilivyorudi sikumkuta yule mtu. Huyu, hichi ni kisa cha kwanza na kuonyeshana umuhimu wa hizi sura tatu, mwanadamu akishikamana nazo ni kinga kubwa katika maisha yake. Allahu akbar. Sheikh akaendelea kusema wakadhalika ma warada fi akhir ayati min al-Baqarati, na kadhalika na aya za kinga ambazo aya zimekuja mwisho wa sura al-Baqara. Aya hizi ni aya mbili kuanzia amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'min mpaka mwisho aya hizi. Aya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba man qaraa bi ayataini min akhir surati al-Baqara fi llaili kafatahu, atakayesoma aya hizi usiku wake Mwenyezi Mungu anamtosheleza. Anamtosheleza na nini? Anamkinga na mashaitani, anamkinga na majini, anamkinga na wachawi, anamkinga na kila kiovu ambacho kinachotembea usiku wake. Wama warada min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na yale ambayo yalipokelewa kuna kwa hadithi ya Abu Huraira, lamma amsaka shaitan, pindi ambapo alipomshika shaitani na mkono wake, indama, pindi ambapo arada an ya'khudha amwali sadaqa, pindi ambapo shaitani alikuwa na taratibu ya kuja kuiba katika nyumba. Hawa kina chuma ulete walianza toka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu shaitani alikuwa anaingia kunako nyumba kuja kuiba. Abu Huraira akamkamata mara tatu, mara ya mwisho akamwambia nikueleze jambo ambalo ukilisema sintorudi kuingia katika nyumba hii. Akamwambia soma Ayatul Kursiyu. Mtume akamwambia alikudanganya siku zote, lakini katika haya ambayo alikwambia leo ni ukweli. Nakupeni kisa cha pili kilichonitokea mimi mwenyewe, Allah shahidi katika haya ambayo niko nakuzungumzieni, Allah shahidi katika haya ambayo niko nakuzungumzieni, umuhimu wa Ayatul Kursiyu. Allahu la ilaha illa hu wal hayyul qayyum. Allah alishanifungulia kuyaona mengi kuhusiana na hizi Qur'ani ambayo ni kitabu chake. Subhanallah, wallahi billah, subhanallah. Hivyo hivyo nimetoka kwenda kusali alfajiri. Nilikuwa ningali kijana ambaye ningali somo la sita, la tano primaire. Nilikuwa na kawaida ya kuamka adhana ya kwanza. Kwenye hii adhana ya kwanza watu wengi wanafahamu jijini pale Buyenzi, watu tulikuwa tunapenda kwenda kukoga kubomba. Basi na mimi nilikuwa na kawaida kabla ya kwenda kuswali na kwenda kukoga pale kubomba nyumbani kwetu pale barabara 11, nikitoka kwenda kukoga pale, nikitoka kukoga pale barabara 11 nyumbani pale namba 12, kisha narejea nyumbani na vaa nguo zangu ndio naelekea msikitini, kwa sababu nikitoka msikitini moja kwa moja naenda shule. Hiyo siku wallahi billahi nimeamka nataka kujielekeza kwenda barabara 11 kukoga nyumbani pale barabara 10 kuna kimsingi kikubwa. Subhanallah. Tamaki hivi nimesimama, nimegeukia hivi, nilimuona kiumbe ambaye sijawahi kumuona katika maisha yangu. Nilimuona mbuzi mkubwa sana. Yani wastani wake huyo mbuzi naweza kumsamanisha akawa sawa sawa na mtoto wa ng'ombe. Kipi alichokifanya? Tamaki hivi nimegeuka namuona ananipita nyuma, wa! Kisha anafanya kama anakata barabara ya 9 kwa kwenda barabara ya 9 ya 8 ya 7 kule juu. Wallahi billahi nilisikia na mimi pale pale nimfuate nione anapokwenda. Na mimi nikakaza mwendo nikafika mpaka katikati ya barabara, katikati 0 disi ya barabara pale, kutizama anapokwenda kwa kutizama barabara ya 9 sikumuona. Wallahi hakuna mtu ndani ya saa hizo, hakuna gari inayopita, hakuna hata ndege inayosikika. Pale pale nikasikia mwili unateremka, subhanallah. Nikasema sasa hivi nakufa, sina wa kumuniokoa mahala hapa. Subhanallah. Jamani, tushikamane na Qur'ani, tushikamane na Qur'ani. Nilizisikia aya kama zinanijia miraran wa tikraran, hawatifu ndani ya kichwa changu. Kwa nini usisome Ayatul Kursi? Pale pale kasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, natetemeka, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati. Namna ninavyokwenda naisoma Ayatul Kursi, namna ninavyokwenda naisoma Ayatul Kursi, ninajisikia kama panakuwa mabadiliko ndani ya mwili wangu. Nilichofanya nini? Nilikaa naenda pale pale kubomba, niko mimi mwenyewe, nikakoga. Nilivyomaliza kukoga nikarudi nyumbani, nikavaa nguo zangu, nikajielekeza msikitini kwenda kuswali sala ya alfajiri. Hii ni Qur'ani ambayo tumeiweka katika kifua chetu, hatukuibandika ndani ya nyumba zetu Qur'ani tukatosheka kwamba eti itatulindia wachawi kuingia. Hatukuivaa kama hirizi. Qur'ani tuliiweka ndani ya kifua, tukaiweka ndani ya vichwa vyetu, ndio ambayo inatufaa wakati wa matatizo makubwa kama vile hayo. Unakutana na visivyowezekana, unatumia kalamullah, miongoni mwa rehema za Mwenyezi Mungu na utukufu wake, katuletea mambo kama vile hayo ya kitabu chake cha Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea kusema na miongoni mwa hifdhi, kinga nyingine ya mwanadamu ni nini? Ni pale ambapo asubuhi atasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Haya maneno kadumu nayo, wallahi unazidi kupata silaha kubwa kutoka kwa wale walinzi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kwao, na kuzidi kuwapa nguvu waweze kukulinda kutokana na mashaitani na majini waliokuwa wabaya na binadamu waliokuwa wachafu. Ndugu wa Kiislamu, labda kwa kumalizia nukta yangu ya mwisho, sawa na muda unakimbia, tujiulize swala moja. Wewe umetueleza hayo yote yamekuja katika Qur'ani na katika sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, limadha suhira an-nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Kwa nini mtume alirogwa hali ya kuwa unatueleza Qur'ani ni kinga na mtume ndo alikuja na adhkari tofauti za asubuhi na jioni, mbona yeye mtume alirogwa? Haya mambo yanaulizwa sana katika mitandao, yanaulizwa sana, lakini sisi tunabainisha, tunasema kwamba hayo hayakuanza leo, yalizungumzwa na kuna watu wanakanusha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakurogwa, lakini tunawaambia kwamba mtume alirogwa kwa dalili za hadithi kemkem zilikuja katika Bukhari na katika Muslim. Anasimulia kisa hiki Mama Aisha radhiyallahu anha. Anasema nini Mama Aisha? Anasema Mama Aisha, imepokelewa kwamba mtume alirogwa na mmoja miongoni mwa Mayahudi kutoka katika kabila la Bani Zuraiqi, yuqalu lahu, alikuwa anaitwa Myahudi huyo Labid ibn al-A'sam. Huyo Myahudi alikuwa anaitwa Labid ibn al-A'sam, ndio ambaye alimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifanya urozi ambao selection ya uchawi ambao waliofanya ulikuwa ni uchawi mkubwa ambao labda wangeufanya kwangu mimi na kwako ingelikuwa ni jambo likubwa sana. Anatueleza Mama Aisha radhiyallahu anha qalat ya kwamba hatta kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa inafikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'an wama yaf'aluhu, ilikuwa inafikia mpaka mtume anasahau ya kwamba alitenda kitu au alifanya kitu, maskini ya Mungu, kumbe kitu hicho hakukifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa uchawi namna ambao ulikuwa ulitengenezwa na nguvu za ajabu ambao ulikuwa umetekelezwa ya kwamba ummalize Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu ambao walikuwa wameutengeneza. Ulikuwa umetengenezwa kwa nini huo uchawi? Walikuwa wamechukua nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa zimebakia kwenye kitana kichanuo hiki, ndio ambacho wakachukua zile nywele wakafunga mafundo 11 wakayapeleka ndani ya kisima, kisha wakatia na lujiwe kabisa kubwa. Maana yake hata kama mtu ataenda kutafuta, maana kuna uchawi mwingine ili ubatilike ni pale ambapo mtu atauchukua ule uchawi ambapo huko aufungue yale mafundo. Sasa wao walivyofanya wakamroga mtume kwa hayo, wakachukua mafundo 11 wakaenda kuyatia ndani ya kisima ambacho kisima hicho wakatia na lujiwe kabisa juu ya nini, ya nywele zake hizo, walichanga na mambo mengine mengine. Mtume alipata matatizo makubwa mpaka Imam Muslim katika pokezi zake anasema kwamba ilikuwa inafikia mpaka mtume anafikiri kwamba alifanya hata kitendo cha ndoa na wake zake, kumbe maskini hakufanya. Imam Muslim anatueleza katika riwaya ya hii hadithi ya Bukhari ambayo tumeisoma hapa. Sasa kwa nini mtume amerogwa? Zimekuja hikma nne ambazo ulama wametukusanyia ya kwamba hikma hizo nne zimekuja kutuonesha kwamba lengo la mtume kurogwa ilikuwa ni mafunzo kwetu sisi. Jambo la kwanza ilikuwa ni hikma ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba huyo mtume Muhammad naye ni binadamu kama nyinyi, kuna yale ambayo yanaweza kuwapata na yanaweza kumpata na nyinyi yanaweza kuwapata. Kumbe jueni njia tofauti za kuweza kujilinda kupitia nani? Huyu mtume wenu. Jambo la pili, mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika mojawapo mwa njia za kumuinua daraja kwa wale ambao walikuwa hawamwamini. Walifanya uchawi, Allah akaubatilisha katika njia ambazo wasizozifahamu, akapona, na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuinuka kwa wao na kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya pili, njia ya tatu ilikuwa ni katika njia mojawapo ya kuweza kumkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuzalisha zile aya ambazo zilikuja kama aya za kinga. Hiyo ndio sababu nuzul wa aya hizo kuteremka, na hii dalili yake iko katika surati Al-Maida aya 67. Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha hilo kwamba ilikuwa ni mojawapo mwa njia za kuja kumkinga mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na njia ya nne ilikuwa ni kumtambulisha maadui zake Mayahudi kwamba ni maadui wakubwa wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wa Kiislam, hiyo ni maudhui yetu ambayo tumetaka tuiwasilishe mbele yenu, wiqayatul insan min aljinni washayatin, kinga ya mwanadamu kutokana na viumbe vichafu pamoja na vibaya ambavyo ni majini, mashaitani na wanadamu. Kwa kumalizia na neno la mwisho, Waislamu tusipuuzie yale ambayo Uislamu umekuja nayo. Uislamu unakwambia unapoingia tu chooni sema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Kwani ndio nini? Hasa kuna watu wengine tumefika Ulaya, vyoo vyetu tunaona kama ni visafi. Tukisikia kuingia chooni na dosa, hapa hamna mashetani bana. Hivi vile vile vyote vya Afrika ndio vina mashetani, sio hivi. Hivyo vyetu ukitia tu kitu kinaoromoka kinakwenda. Mtu Uislamu umekwambia ukiingia chooni, medamu umeshapaita pale ni hammam, khala, chooni, toilet. Basi unapoingia sema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kwa ajili ya kujikinga we na kuhuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kinga kwako na kinga ya familia yako. Nimalizia hapo, nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe umakini na aninufaishe katika yale ambayo tumeweza kuzungumza, na anijalie kuwa ni mwenye kusikia na atujalie kuwa ni mwenye kusikia na kuweka ndani ya vitendo. Allahumma amin amin amin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikirudisha mic kwa wahusika huko.